Mheshimiwa Salama ameyasema hayo ofisini kwake wakati akizungumza na jeshi la polisi pamoja na viongozi wa jumuiya ya waendesha bodaboda na bajaji wa mkoa huo na kuwaomba wawe makini katika kuwafuatilia wale wanaokiuka kanuni na sheria za barabarani.
Tumewekewa maeneo ya kuwa sisi tubakie pale, tukae pale, tuna abiria, tumpeleke, tumrejeshe kwa mujibu wa utaratibu. Na niliwaambia kwamba hata mavazi ambayo mtavaa basi mtaaminiwa kwamba nyie kweli mko kazini. Mkijitupa mtatupwa na mkanifahamu. Lakini mlipewa vile vifaa vile vya kuvaa hamuvai. Anayejulikana yumo kwenye jumuiya sawa, hayumo kwenye jumuiya sawa. Ni yeye mwenyewe mtu na nguvu yake. Hii kitu kidogo kiangalieni.
Naye mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wa jeshi la polisi mkoa huo Mbaruk Hassan Khamis amesema atahakikisha anafuatilia wale wote wanaokiuka sheria, kuwapeleka sehemu husika na kupatiwa adhabu inayostahili kulingana na makosa yao.
Mikopo. Lakini naomba mtii sheria, mtii sheria za nchi. Katika watu ambao hawataki kutii sheria za nchi ni mabajaji na bodaboda. Wengi sana, hakuna overtaking, hujui ukapewa leseni kutoka wapi, wanajipia. Hakuna taa nyekundu, hakuna taa, hakuna alama ya kusimama, hakuna zebra. Yaani mnaopita watoto mle utafikiria hatukuwazaa sisi mmekuwa wenzetu. Sasa katika watu wanaendesha ovyo ovyo ni hivi, tukiendesha hivi vitatua hivyo vyombo, badala kuwa rehema kwetu itakuwa ni nakama.
Kwa upande wa viongozi wa jumuiya hiyo, wameahidi kushirikiana na uongozi wa jeshi la polisi ili kuhakikisha waendesha vyombo hivyo vya moto wanakaa kwenye vituo vyao vya kazi watakavyopangiwa na uongozi kwa lengo la kujipatia riziki zao.
Tutarajia hapa tusaidiane kuwapa nguvu kidogo hao wenye mikopo au wenye mali za matajiri ambao kuwatimiza zile taratibu. Fujo zimekuwa nyingi. Na mtu yule akimkuta bwana Mheshimiwa Mbaruku apita na gari yake ya patrol au askari yoyote, abiria huku anaweza akamwangusha. Shuka kuna hajasimama vizuri.
Jumuiya tumepanga kanuni zetu ambazo kwamba tukimkuta mtu afanya kazi hii haramu atakuwa na faini yetu, na maana tukimkamata huyu basi jeshi la polisi likija likimchukua litajulikana sheria ya serikali mbali, lakini pia kuna kanuni za jumuiya ambazo kwamba huyu ni mhalifu afanya kazi ambazo kwamba hazihusiani na yeye.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Salma Omar.